Asabru mithlu ismihi murrun madhaqatuhu, kama anavyosema mshairi, subra ni mfano wa jina lake. Murrun madhaqatuhu, ni chungu ladha yake subra ilivyo. Lakin awaqibuhu ahla min al-asal, lakini subra mwisho wake ni tamu kuliko asali. Yule mwenye kufanya subra mwisho wake ni mtamu, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameshasema innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, kwa hakika wanalipwa wenye kufanya subra ujira wao pasi na hisabu. Wale wenye kufanya subra ujira wao wanalipwa pasi na hisabu. Kwa hiyo mtu asiwe anapopatwa na tatizo hataki kufanya kukata tamaa kwanza na kuona kama vile Mola wake amemuonea. Yeye atakuwa ashukuru na afanye subra, kwa kuwa huenda ikawa hiyo ni kheri kwake yeye. Lakini vile vile mtu ajue kwamba adhabu ya dunia ni nyepesi kuliko adhabu ya akhira. Amhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa yeye hakumcheleweshea adhabu, amemwaishia adhabu ya dunia. Pengine mtu alimuasi Mola wake, alimkosea Mola wake katika hili, katika hili. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala katika njia za kumtakasa mja wake ni kumsibu na matatizo ya kidunia. Akasibiwa na matatizo, matatizo kwa maana ya matatizo, lakini hayo yote ni utakaso. Akawa anatakaswa ili akifika kwa Mola wake basi amefika hali ya kuwa iko salama, Mola wake amemridhia. Sasa hii mitihani yote mtu anatakiwa afanye subra, kwa kuwa hayo yote ni makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana imekuja katika Sahihu al-Bukhari wa Muslim marfu'an, Mtume salama anasema ma utiya ahadun ataan khairan wa awsa min as-sabri, hakupewa mtu yoyote kipawa kilichokuwa bora na kipana kilichokuwa kunjufu min as-sabri, kuliko subra. Hakuna aliyepewa kitu kizuri kama yule ambaye aliyepewa sabra, akawa ni mtu mwenye kusubiri katika mambo yale ambayo yanamsibu.